Harmonize anasema Abby Chams sio mpenzi wangu, ila ilikuwa ni project ya wimbo Kuoa ni Riziki, aliweza kuzungumza Harmonize. Kwa mjibu wa msanii wa hapa Tanzania Harmonize anasema kuwa zile mbwembwe zote za Abigail Chams haikuwa serious relation, bali ilikuwa ni mkakati tu wa project ya wimbo na wala sio mpenzi wake. Harmonize ameeleza ukaribu wake na familia ya Abby Chams na namna anavyoheshimiana. Mbali na hilo, Harmonize amejibu kuhusu kauli yake ya kuwa akifikisha miaka 30 anaoa, lakini sasa ana miaka 31 na bado hajaoa. Kwa mjibu wa Harmonize, anasema kwamba wakati wanafanya ile project na Abigail Chams, basi waliweka mbwembwe nyingi ili waweze kutoa nyimbo, ila hakuna uhalisia wote kuwa ni mpenzi. Akiwa anafanya mahojiano na vyombo vya habari, Harmonize aliweza kujibu kwa kudai kwamba yeye kuoa ni riziki sana, yani ukioa basi mambo mengi yanayumba, hivyo sio rahisi mtu kuweza kuoa, kuoa ni riziki. Kwa mjibu wa Harmonize ambaye alishawahi kutamka miaka ya nyuma kwamba akifikisha miaka 30 ataoa, lakini mpaka sasa hajaoa. Aliweza kujibu kwamba kuoa ni riziki, yani kuna gharimu sana, hivyo hayupo tayari kuoa kwa sasa. Kuoa bado bado kwanza, kwa kuwa ukishaoa kuna vitu vingi ambavyo vinapungua, yani unaweza ukawa una project zako lakini unagawa majukumu, mara ugawe huku ugawe huku na vingine, hivyo wengi huwaga wanashindwa kufanikiwa baada ya kuweza kuoa. Harmonize aliweza kuelezea pia ukaribu wake na familia yake na Abby Chams na namna anavyoheshimiana nao. Kwa mujibu wa Harmonize, anasema hawezi kuwa na kimahusiano na Abigail kwa kuwa ni familia ambayo wanaheshimiana sana na ni watu ambao ni wa karibu zaidi. Kwa mjibu wa Harmonize ambaye aliweza kujibu kwamba zile mbwembwe zote ambazo zilikuwa zinaonyeshwa na Abigail zilikuwa sio kwamba zilikuwa ni serious relation, bali ilikuwa ni mkakati tu wa project ya wimbo na wala sio mpenzi wake, aliweza kuzungumza Harmonize Konde Boy, ambapo Harmonize aliweza kuonekana siku za nyuma akiwa jirani zaidi na Abigail, huku akiwa ametangaza kwamba ni wapenzi, lakini haikuwa serious.